Nawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amjambo, furaha kuwa tena mbele yenu katika plateau yetu ya Laurianne Australia TV. I greet you in the mighty name of Jesus. Topesi bino mbote, bino banso. Tunawapenda sana. Mungu awabariki, que le Seigneur vous bénisse. Leo tuna furaha tena kabisa kuwa mbele yenu juu ya kwenda kuwapresente watu wazuri kabisa, mtu mzuri kabisa ule Mungu alitupatia mwi wakati yetu, ili tupate kuwa tena kubarikiwa kupitia kazi ambalo anayoifanya. Na kule mitaenda kuwapresente wainvite wangu wale niko nao siku za leo. Mtawapenda najua, mtawafurahiwa najua, na hamutapitisha wakati yenu bure. Na mbele ya ile nawaomba kama au ya subscribe ku hii channel ya Laurianne Australia TV, kama ni mara yako ya kwanza, uanze kwenda mbele kusubscribe, kisha yake una like na kisha yake una share na kupartager na wandugu na marafiki na watu wote, ili mupate kuwa na wakati ya kwanza kuisikia. Na msisahau munaenda kuklike cloche ya notification wakati yote tunaweka video yetu munaipata mwakati yenye kuenea. Shalom. Ni kule nenda kwa presenter wa invité wangu pa plateau yangu. Karibu sana wa invité yangu, karibu. Ndiyo, kama vile nilianza kusema tuna wakati nzuri kabisa. Wa invité wangu naona vile wanamelemeta, ni watumishi wa Mungu, watenda kujipresente kwao mbele wao wenyewe. Watajipresente kwa majina, wanaitwa wanani. Tutaanza na mama. Mama unaitwa nani? Na kisha kitutia na baba anaitwa nani? Mama, karibu sana.
Antuka tunashukuru sana Pasta. Mimi naitwa Laurianne, miko mwimbaji hapa Australia. Nashukuru sana, niko nafanya kazi ya Mungu hapa ya mwimbaji Australia pamoja na mume wangu. Nashukuru sana.
Asante sana mama kwa presentation yenu, lakini umesema kwa kifupi kifupi kabisa. Alors tutaenda kujua jinsi tena kuwauliza maswali zingine. Baba, unatuambia nini? Jina yako naitwa nani na uko nani? Kama unaweza kujitetea peke yako.
Antuka tunashukuru kabisa mtumishi wa Mungu Pastor David Bwebwe Kasongo, Mungu akubariki kabisa. Na ava ya kuingia katika presentation, naenda tena kusema asante kwa wandugu wote wanatufuata dunia yote mzima, kwa wandugu watumishi ya Mungu wanaendelea kufuatilia kazi ya Mungu inayofanyika katika chaîne ya Laurianne Australia TV, na kazi ya Mungu tena inaendelea kufanyika katika chaîne ya Laurianne Kapombe. Mungu endelee kuwabariki kabisa kwa support ya watoto ya Mungu, ku like, ku share, ku comment, kwa suivi ya kazi iko nafanyika kila sana kila wakati. Mungu awabariki kabisa. Na mimi naitwa jina ya James Bernete, na kwa mtumishi wa Mungu naendelea kufanya kazi katika channel yetu ya Laurianne Australia TV, na naendelea tena kuunga mke wangu mkono katika kazi anayofanya katika huduma, kazi ya Mungu atuka na muunga mkono, na mimi tena nakuya tena pale kama producer wa mke wangu, naenda tena kumsaidia bila juu ya kazi ya Mungu endelee kuendelea mbele, na kwa producer na kwa director. Atuka Mungu abarikiwe kabisa.
Asante sana Papa James kwa presentation yako, tunashukuru sana Mungu kwa ile. Na kama vile niliwaambia, mimi naitwa kwa majina David Kasongo. Mimi nakuwa tena presentateur wa hii kipindi yetu tunakuwa nacho cha maswali na maulizo kuhusu huduma ambalo watumishi wa Mungu wanaifanya. Na kama tunaangalia, unasema siri ya huduma ya uimbaji wangu, ndio ni kusema kuna kwa huduma moja inishafichama ndani mwenu. Sasa napenda kuwauliza na kwanja, uimbaji ndio uimbaji ulianza je? Jinsi gani mlianza uimbaji wenu na nini ilifanyika ili leo tuite waimbaji? Kama unasema unakuwa na uimbaji, baba anasema anakuwa producer, mama anasema naimba. Alors tunapenda tujue kwanja ilianza je? Mama, unaweza kutuambia yako mwanzo ilikuwa je uimbaji wako? Unaimba nyimbo gani? Ile nipenda nijue, lakini ni nyimbo gani unapoimba? Juu kunakuwa nyimbo nyingi pa dunia, tunakuwa na nyimbo nyingi sana kwa hii wakati, sijue ni nyimbo gani mnaimba Na mnaimbia motivation yenu ni nini? Mnaimba ile nyimbo juu ya nini? Pourquoi kuimba? Amkoni vitu vingine vya kufanya, mliona paka kuimba, na juu ya nini mnaimba? Na motivation yenu ya kuimba ni nini? Mtuambie. Na nyimbo mnaimba ni nyimbo kuhusu nini? Ile inakuwa ni ulizo mbele ya siku ingia katika maswali zingine zingine.
Antuka tunashukuru sana pasta, nyimbo tunaimba ni ya Injili. Nyimbo tunaimba ni ya Injili, na kwanja kwetu kwa uimbaji wetu ilikuya tulikuwa Mungu jwari ilitokea ku vision. Ilitokea ku vision, ilikuwa wakati moja nilikala kamwa mingi sikwanze imba, bwanangu asikwanze kuimba, tulikuwa tusha kuikala tu. Sasa kulikuwa wakati moja maprofesi anza kutokea mbali, kutoka huku huku, munekala mingi sana, amwezi kala vile kwa bule. Mungu atabeba kile kenye mukunakyo anapatia mtu mwingine. Kala kabisa. Tukikala tukafunga paka vile Rome, Mungu tena kazungumzia tena wengine wakakutuambia munekala sana, munekala sana. Jo pale tulifanya tukaangalia, sasa tutaimbia wapi na tutafanya je? Me Mungu alisimama, pasta wetu ku Namibia akaita akasema, Mungu akanyambia ke mwanze kufanyisha hata ku Facebook, munaimba munobiri, Papa James munaimba na munobiri. Asa ilikuwa saa kamoya hivi, tutaanza je? Me na Mungu alisaidia tina pasta wetu Pasta David Mwebe Kasongo alitusaidiaka, akatuambia hapana, mnawezi kwanza hata hivi, mnawezi kwanza hata hivi. Ndio pale tulijikaza pole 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 pole, Mungu anatusaidia. Ndio vile nikaanza kufanya, nikaanza kujifunza tu mimbo, nikaanza kufunza mimbo, nikaanza kufunza mimbo. Apres pale njo sasa nikakuwa kusikia call tena ya kutokea kwa nani, papa akasikia call ya kutokea kwa pasta mchungaji wetu Kongo, Pastor Willy, akaita akamwambia bwanangu asema bibi yako ataanza kutosha mimbo. Ile sasa akamwambia bwanangu ase bibi yako ataanza kutosha mwimbo. Ndio nikasema muro, nikasema Mungu anirumie kwa vile nikasema muro. Nikasema muro mimi nasi mimbo yenye taitosha je, mishi ya fondaka mwimbo. Taanza kuimba mpaka mimbo ya watu. Ndio sasa ikapita pale, pakasema shiku hivi mimi nasikia tu muziki mwe hivi, nikaingia mu YouTube nikasikia muziki mwe hivi kunaimba. Deja nikashikia mwimbo tu moye kanikuya. Nikaanza deja kufonde mwimbo, nikaanza kuimba mwimbo, nikaanza kuimba mwimbo. Njo vile niliko papa akakuya, nikamwambia papa, mwimbo yo mimi na fonde, sijue kama iko bien. Njo ile pasta.
Wow, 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 mama, tunasikia nafuata mzuri sana. Nafuata kwa makini, nasikia mnasema Mungu aliwafungulia. Ah, mama, we Mungu tu huyu Mungu ndio alifungula, anakuambia mama njoo anze kuimba. Alors tunasikia ni nyimbo za Injili mnaimba, Mungu alikufungulia Mungu. Sasa utuambie kwanja, juu ulisema ulikala mingi. Mimi naanza kusikia ulikala mingi. Nikusema kama mtu alikala mingi, nikusema alianzaga kuimba. Sema huduma ianzie pale, hapana.
Yeah.
Alianzaga kuimba. Sasa mimi napenda avant utujibie kwa ile swali, mimi napenda uitengeneze mzuri utujibie juu au kwanza kuimba pale. Sasa utuambie ulianza kuimba wakati gani? Wakati gani unasema wewe ni mwimbaji na ulianzaka wakati gani?
Oh.
Ulizalikaka huko naimba sijue, wala ulipataka tena onyo ingine sijue. Sasa avant kutujibia ile ulizo, tarudia mbele kwa baba tuambie gisi ulipata ile message kwa ujumbe ya watumishi wa Mungu, anasema no, mama ataanza kuimba mwanzo fanye. Wewe ulichugua namna gani? Antanke mume wanakuambia no, mke wako ataanza kuimba, ataanza kufanya hivi, ataanza kutunga nyimbo mboku naye. Ilikuwa ni mawazo gani ulikuwa nayo na mafikiri gani ulikuwa nayo? Unaweza kutuambia nini Papa James?
Antuka tunashukuru kabisa kwa ulizo, ni ulizo mzuri kabisa mtumishi wa Mungu, Mungu akuone kabisa.
Amen.
Ni kusema kama mtumishi wa Mungu aliweza kutupatia message ya kutokea kwa milele Mungu kuhusu huduma ya mama wala mimi kwa kusema tunaikala mingi.
Bon, quelque part kama mimi narudia mswali ili uweza kumuuliza mama ya kusema ava tufike kule, manake inamaanisha bilianza je? Manake mumie mkifupi na mkuelewa kwa swali ni kwa kusema ke njo kama bana Mungu alisema ke munekala mashiku mingi na kile kiko ndani yenu kitachukuliwa kitapewa watu wengine.
Mhm.
Quelque part ni kusema ke tulikuwa batenda kazi, ni kusema tuko batenda kazi,
Mhm.
maana yake ni kusema kazi haianzie pale, hapana, kuko kule kulianzia kazi.
Mhm.
Maanake kama tunafika tunekala miaka mingi, ni kusema quelque part ile place ile mwenyewe Mungu alikuwa anatonea hatuko tena, maanake peko vide.
Mhm.
Maanake ile message vile niweza kuichukua na ni kusema quelque part kazi ile tulikuwa nafanya antuka ilikuwa nampendeza Mungu na ilikuwa napendeza watoto ya Mungu.
Mhm.
Manake Mungu anaturekomande tupate kurudia mposte yetu. Mposte yetu iko vide. Ni kusema mkifupi, mwimbaji auanzie hapo, ndio kama mi nafuata mzuri historia namna vile mama alikomea na kuangalia njoo nakuwa na mapreve na mafoto nini yote ile inamaanisha kusema ke mama mwimbaji akuanzie hapo.
Mhm. Mhm.
Manake cha kwanza tunaweza kusema ke bon, neema ya Mungu iko kwa upande wao. Kama unaangalia familia yao, Mungu ashakubajalia neema, wanakuwa waimbaji. Ile ni point. Manake ni watu wanakomelea katika presence ya Mungu, mpoko wa Mungu, wanafanya kazi ya Mungu vile inapaswa. Ile ni point. Na kama tena tunasema mzuri, mama anakuya tena fondateur wa kwaya ya Asafa, ya kwaya ya watoto. Hapa tuko nasema inaendelea vizuri katika nchi ya Kongo. Manake uimbaji kwa njia hapa ni kusema huko kule anatoka anaacha historia, na ile historia ile njina izimike, na leo wanamkumbuka kila sana kila wakati, na kanisa kubwa kabisa. Ile ni point. Kama tunatoka pale anafika katika nchi ya Namibia, ni kusema alikuwa mtenda kazi, alikuwa mwimbaji, alikuwa naimbisha na alikuwa naimba.
Mhm.
Manake ndio kwa maana kulikuwa ile reclamation ya wamlele Mungu ya kusema kile kiko ndani yako kitachukuliwa kitapewa wengine, ni kusema au kitumikishe kile inapaswa. Manake inafaa urudie kwa poste yako. Ile ni point.
Ndiyo. Mhm.
Kama mtumishi wa Mungu tena alipata sauti ya kusema tunaweza kufanya kazi hata kupitia phone, WhatsApp, Facebook, ni kusema quelque part na mimi ni kusema kulikuwa kazi nakuwa nafanya mpresence ya Mungu, manake poste yangu iko vipi? Manake kama kuko reclamation ni kusema mimi shina wa sasa katika kazi ya Mungu, ni kusema niko ancien, niko wa zamani na mimi nafanya kazi ya Mungu vile inapaswa. Maana yake ile poste yangu iko vide, hakuna ule anaweza kutumikisha poste yangu vile nilikuwa naitumikisha. C'est pourquoi wa mbele Mungu alikuwa na declare ya kusema tunapasha kushimama na tumtumikie vile inapaswa.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Atuka Mungu wabariki kabisa. Na kama tunasema tena mzuri, kama vile mnatokea mkusema kutumikia Mungu kwangu akwanjie hapo, hapana. Kutumikia Mungu kwangu akwanjie katika nchi ya Namibia, hapana. Njia mimi nasemea vile ndio natafuta kuleta mwangaza njuu kuna kwa ma question qu'est-ce que c'est?
Sasa Papa James, mimi najua ile ni swali ya mzuri sana. Mambo unasema mambo ya muhimu. Sasa mimi napenda ile tutaiongea. Mambo ya utumishi wako tutaiongea kabisa kabisa. Hii wakati tunapenda mbele mie misi ya kwa convaincu juu ninaona mama yako calme kimya. Sasa tutajua je, mama unatuambia oh, uimbaji baliona uonyo, oh, mnatuambia uimbaji kuanzia hapa, uliona mapicha. Sasa mama utuambie, mimi napenda nisikie, utupatie hata ka kidogo kawimbo kadogo tu tusikie, juu bale biko natuona batakubali namna gani ke unaimbaka. Oh, mimi naimbaka, mimi nafanya. Sasa tutajua je, utupatie hata kawimbo kidogo kale katatuburudisha kidogo, unatuimbia ile wanasema ka acapella, Ka kitu kidogo katuburudishe juu na mimi nikubali. Juu mimi nasema sana, mimi naona sana nakutetea sana. Wale wanatutazama wanasema unamsemea semea sana. Sasa utuambie, utupatie hata kidogo tusikie na sisi tuburudike, tuitike kusema Mungu alikuita kwa kazi ya uimbaji.
Amen, Pastor, nashukuru sana. Natafuta kuimba huu mwimbo sasa. Neema, neema, neema ya Bwana e, oh neema, neema ya Bwana e, neema, neema, neema ya Bwana e, oh neema, neema ya Bwana e, neema, neema ya Bwana e. Neema, neema, neema ya Bwana e, oh neema, neema ya Bwana e, neema, neema, neema ya Bwana e, oh neema, neema ya Bwana e, neema, neema ya Bwana e. Kama leo minaishi ni neema ya Bwana e. Kama leo natembea ni neema ya Bwana e. Kama leo nina afya ni neema ya Bwana e. Oh neema, neema ya Bwana e. Neema ya Bwana inatosha kwangu. Neema ya Bwana inanifanya niimbe. Nashinda kunyamaza na nisukuma nicheze. Nashinda kunyamaza na nisukuma niseme.
Amen, amen. Mama Mungu
Amen.
Amen.
hapa, hata wale wanatutazama wanasema ndio, sikwanze kusema bure, sikwanze kutetea. Unasikia kusema mama ana sauti nyororo, sauti ya kunyoroka, sauti nzuri, na kila mtu anaenda kubarikiwa. Mama, asante kabisa kwa nyimbo hii tamu nzuri, na tunajua kama unaenda katika chaîne yao ya Laurianne Australia TV wala Laurianne Kapombe, mnaenda kuipata ile nyimbo nzuri, mnaenda kuishikia, itakuwa mzuri sana.
Amen.
C'est pourquoi mnajiabonner, mnaenda kusikia manyimbo nzuri sana. Mama ni mwimbaji, mnashikia anatupatia akapela neema ya Bwana. Tunajua neema ya Mungu ni ile inatuikalisha hata leo hii tunaanza kuongea nao, ni ile neema ya Mungu inatuunganisha, ni ile neema ya Mungu inaenda kutufanya tena tunakuwa huru, na tunajua kuimba inakuwa ni kuomba mara mbili. Tunaona Mfalme Daudi wakati alikuwa eko naishi wakati yake, Biblia inasema kulikuwa mfalme Saulo alikuwa anasumbuka na mapepo wachafu, lakini asimu wakati walimuita Daudi mwimbaji, wakati alianza kuimba na kupika nzenze yake, Biblia inasema mapepo ile ilikuwa katika mfalme Saulo ilianza kumwachia fazi, asema kimya na salama ilianza kuingia katika maisha yake. Tunaona uimbaji inakuwa na uwezo mkubwa kabisa. Hivi tunaendelea na maswali sasa. Narudia kwa mama Laurianne. Tulisema wewe unasema uimbaji Mungu alifungula, Mungu alikuambia. Sasa ni wakati gani ulizalika na kuimba? Ulizalika na uimbaji wala ilikuwa je? Ulianza kuimba wakati gani? Wakati gani ulisema ulianza kudécouvrir ke uko na uimbaji ndani mwako na ilifanyika je? Juu ufike hata leo useme Mungu aseme takunyang'anya kile kitu niliweka ndani mwako takupatia watu wengine. Nini ilifanyika? Ulianza je uimbaji wako?
Amen. Nashukuru sana Pastor. Mi najua Mungu anajuaka kufaa kila kitu na kitu.
Amen.
Mungu kama anajuaka huu mtoto huyu akizariki anayo na don yake ile atakuwa nayo. Nashukuru kwa Mungu wangu kwa kunifaa hii neema hii niko nayo. Nilikomea, nilizarika, nikakomea, nikafika wakati ya na mimi nashukuru mbele ya kwanza wazazi yangu kwa kunipeleka munjia ya leo ni kwevi, munjia ya Mungu kwa kunionyesha direction ya Mungu, na washukuru sana na Mungu awabariki fashi beko. Kama leo niko hivi nivo na Mungu anafanya nini, alibapatia ile akili intelligence. Ilikuwa wakati mwa nikazarika après 4 ans tulikuwa mukanisa bakachakula batoto juu ya kwanja imba. Dada yetu juu alikuwa conductrice, tukaanza imba, bakatuanza kutuinvite kuma 30 juin, na tulianza imba kweli, tunaimba watoto kidogo, munaimba hivi munachezesha batu. Tulianza imba kwaya Asafa. Apres pale tukaimba tukaimba, nikafika mu age ya 11 ans, tukaenda Kasumbalesa. Fika mule mukasumbalesa tukajikuta mukanisa moya ya Pasteur Willy, tukaingia muile kanisa, nilikuta amkukwe kwaya amkukwe nini ile saa nikakuwa deja niko kama na 14 ans deja, nikakuta mkukwe kwaya, tukaingia mule, nikafungula kwaya nilikuwa na 14 ans, nilianza kuimbisha ba mamabo, nilianza kuimbisha batoto, nilianza kuimbisha na bajene, nikafungula mule makwaya ti mpaka na leo iko nendelea. Haina sema mimi nilianzia hapa, nikuse tulitumika kazi ya Mungu na ule mtumishi wa Mungu ti kuimba imba ile kazi ya Mungu ti na leo iko hapo na hapa sasa. Apre pale jo tukatoka pale nikacha ile kazi ya Mungu, tukakuya na mibi tena tukaendelesha ile kazi ya Mungu, nikajikuta mu full life. Nilikuwa conductrice wa Safa, nilikuwa mwimbaji wa Gagneur Dam, nilikuwa mpikaji ngoma wa watoto, nilikuwa mpigaji ngoma ya louange yote, nilikuwa wa kuimbisha louange vyote bile. Uimbaji shibwanzia hapa, mi nanzia mbali sana, natoka mbali sana. Nilikuwa mwimbaji mudepawa, nilikuwa mwimbaji nikusema, nilikuwa naimba, nilikuwa mwimbaji mafasi mingi sana. Antuka nashukuru sana papa.
Wow. Unasikia mama anatuambia uimbaji wake akwanzie hapa. Anasema uimbaji wake alianza nabo mbali sana. Anasema jinsi alitembea na uimbaji wake age ya 4 ans, age ya 11 ans, age ya 14 ans, na tunaona jinsi gani Mungu alimupeleka mu hatua ya kuachana na aliimba anafanya hivi. Sasa ile yote kuimba, nini ile ulianza, ile ilikuwa motivation yako? Juu mimi najua huwa watu wengi Mungu anaweza kumuita muimbaji, lakini anasema uimbaji ni kazi, haiko kazi nzuri kwake. Lakini wewe ilikuwa motivation yako ilikuwa nini? Nini ilikumotivate kabisa muaje ya kidogo huko naimba, una create choir, unaimbisha watu wakubwa, watu wazima, watoto. Nini ilikuwa motivation? Nini ilianza kusukuma? Ni juu ulipenda? Ni juu wazazi walianza kukuforce? Wala ilikuwa nini? Nini ilianza kukumotivate juu ukuwa inafanya ile kazi ya uimbaji kufika hata leo? Nini ilianza kumotivate? Motivation yako ilikuwa nini?
Antuka nashukuru sana pasta. Kintu kya kwanza mimi nitasema pasta, kama neema ya Mungu iko ndani yako ya uimbaji, hawezi kukuforce. Nikusema kile kiko ndani yako ndio kitaanza sasa kutravailler. Nikusema kile kiko ndani yako ndio kitaanza kutravailler, kina travailler ti mpaka na leo ni kuivya. Haina sema juu ya kuniforce juu ya nini, na mimi nafanyaka pasta kama shimbe, kama hata niko na problem, kama mi kuna imba niko na problem, nikimwambia tu Mungu, Mungu nikumbuke hata kwa uimbaji bule niko nafanya kwa hiyo wakati, na ile mambo itapata solution. Ndio pale siachake na shitakachaka uimbaji hata leo hata kesho. Siwezi kuacha uimbaji hata jo buku na nikusema mimi najishikia kama niko naimba, miko najishikia saa misha kufika mbali sana.
Wow.
Nikusema kazi ya uimbaji pasta njo ile inanifanya hiki niku leo, ni kazi ya uimbaji.
Wow. Mimi nasikia kabisa mama vile anajitetea, anasema uimbaji inakuwa ni kitu kinaungana na maisha yake. Sasa Papa James, tuambie kwanza, wewe ndio kuna mama Laurianne siku zote, utuambie kwanza maneno anaposema wewe unaona namna gani na unaona uimbaji wake mbona kusaidia wewe kunini na unamuona je? Juu unasema ku producer wake, ulisema ku producer wake, nikusema juu kusema uproduce somebody, ni kusema ulimwaminia kwanja, kuko kitu kilikusukuma umusupport. Sasa wewe uliona nini kwa upande wake? Nini ilikuwa motivation yako ili ufike mkipimo wa kumsupport na ukuye producer wake wa katika nyimbo? Nini ilifanyika na ni wakati gani ulitambua kusema yeye ni mwimbaji? Tuambie kwanza.
mawazo yako?
Antuka tunashukuru kabisa kwa ulizo, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kabisa. Inakuwa ni ulizo mzuri kabisa. Kitu kya kwanza ni kureconnaître kwanza neema ya Mungu kwa maisha ya mtu. Ukisha kujua kile kitu, antuka hautasumbua sumbua kabisa. Maana hautakuwa na mashaka. Maana yake ni kusema naaminia neema ya Mungu iko kwa maisha yake. Naaminia kile Mungu alitia ndani yake. Ndio point ile mwenyewe, point très capital. Kama leo naitwa producer wake, ni kusema naaminia mbele kile kiko ndani yake. Ni kusema shina mgeni kwake hapana, manake na kufuatana kama mimi naangalia historia yake kule anatoka kosena uimbaji, ni kile tena kitanipuse tena nipate tena kumuunga mkono apate kuendelea, manake kumsoutenir kwa kile Mungu alitia ndani yake kipate kufanya nini, kupanuka. Manake njoo kile Mungu alitia ndani yake hakuna namna kufanya nini mimi nikijumishe. Kwa nini? Njoo ni neema ya Mungu, na kazi anafanya haiko kazi ya kusema ke ya mtu, hapana, ni kazi ya Mungu. Manake inasaidia wanduku, inasaidia dunia yote mzima. Ni kule leo niko na msupport.
Wow.
Ndio.
Ndiyo, tunashukuru sana. Baba yuko na msupport mama, anasema ni kizuri kuaminia kile Mungu aliweka ndani ya mtu na kureconnect. Inakuwa ni mambo mazuri sana. Sasa mimi nitarudia kwa mama Laurianne. Ndio, unakuwa unaimba katika nchi ya Australia, unakuwa unamtumikia Mungu ku platform yenu ya chaîne YouTube Laurianne Australia TV, Laurianne Kapombe ainsi de suite. Sasa utuambie kwanza, ndipo ulianza uimbaji wako, ni challenge ngapi, ni challenge nini ile unapata mparcours yako uimbaji? Nini inakuwa challenge ulipata na nini ile uliona inakuwa advantage muimbaji wako mule unatembea nao? Nini iko advantage na nini iko disadvantage ile uliona kama challenge? Challenge ile ulipata muimbaji wako kufikia hata leo, mbele ya wewe utuambie kuna nyimbo ngapi, inatembea namna gani, challenge ngapi? Paske tunajua uimbaji sio rahisi. Sasa ni challenge gani ulipata na ni nini benefit gani ulipata muimbaji wako?
Antuka pasta, nashukuru sana, Mungu amebariki sana.
Yeah.
Challenge kumingi, nilipata challenge ya mingi. Nilipata challenge ya mingi ya kutafuta kufanya utafute uikwe pamoja na watu, ukokote huku ukokote huku, unapata challenge moya ya nguvu mpaka vile utapata challenge ni je, utatafuta uite muntu ase mwimbe naye huyu mujichangane pamoja, mwingine ataona namwambia ushende kwa ule. Deja ile ni challenge. Nikuse challenge ku ya mingi, sengine unenda ku producer ule huyu ashitapenda uende kwa ule producer, ule mwingine anaenda kumwambia wewe ule ushi produce mimbo ya ule, huyu mwingine anakuwa ma challenge ku mingi pastor, ya mingi sana, ya mingi sana. Ni kusema unashikia tu bujito na se ni biache ou bien, mais kama kuna Mungu na kile kintu kiko ndani yako tajikaza tu, nasema shezi kwache ni kazi ya Mungu. Challenge ku mingi pastor, je vais t'expliquer je iko ya mingi sana na watakupa wanatatafuta baweke kintu mwa ule muntu jua shikuchofee, jua shikusaidie mubile bintu vision ile kunayo jua ya kuendesha ile vision.
Wow. Ndio.
Nilishapata challenge ya mingi sana pastor, na mi nasemaka mi napata challenge ya kushindia miaka yangu pastor, vita ya kushindia miaka yangu. I used to tell even my pastor there in Congo, mi nasema pastor, mi napata vita ya kushindia miaka yangu depuis mi naanza tu bubwimbaji.
Okay, mama, tunasikia. Mama anasema anapata ma challenge ya nguvu sana. Tunajua wanasema there is a saying which says muti ila ina na matunda abapikaki ku maibwe. Ni kusema abatutupa majiwe kumuti ila ina matunda.
Yes.
Ni kusema kama challenge kwako ni kusema kazi iko nzuri. Juu kama kazi haina nzuri, challenge itatokea wapi? Alors kama kazi inakuwa na ma challenges ni kusema kweli iko na kazi, iko na ma effects. Tunaona ma effect iko kupitia ile kazi. Sasa mimi sitapenda tuende mbele paka muile ma challenge, ile ni ma outside challenges. Sasa mimi nasema challenge ingine ni nini vis-a-vis uko mama, uko mndoa, uko na watoto kama vile ulisema. Sasa uko mama mnyumba, mimi naona na baba pale, mko na watoto. Sasa utatuambia nini? Ni challenge gani en tant que maman, en tant que une femme au foyer, hein, as a wife, as a mother, challenge gani ile uko unapata muimbaji, kazi yako ya uimbaji na watoto na mume unabiishi namna ka challenge gani uko unapata mwile area?
Antuka pasta, nashukuru sana challenge iko ya mingi na watoto. Samo hivi mimi nafanyaga kama watoto wanalala sometimes 23h jo mina tunafaa na bwanangu tunaingia humo mu studio jo tukarecord. Me kama watoto weko hapo apasta, iko nguvu sana, ubambe upike ufanye bya nyumba, iko nguvu sana. Me na Mungu tunaweza, na Bwana Mungu alinipatia Bwana. Antuka pasta, Mungu alijua jo pasipo ye, mimi nasemaga pasipo ye ashijue kama na hii kazi mimi naitumikaka, ananitia nguvu pasta juu ya kuendelesha kazi. Kazi iko ya munene me unaiona saa kidogo kupitia ye.
Wow. Ile
Ya pasta, iko too much sana, iko ya mingi sana. Na kama leo tunaanza sema mambo anakuwa producer, ilikuwa ni idée pasta, ndio tuliangalia is too much. Naangalia hivi kutoka hapa utoke, niko na watoto wa chini, tabacha je njo nyende ku record. Nikaleta tu suggestion, nikasema jo na inekalaka good kwa mumoja, kama unakuwa mumoja idea ya mwingine mwingine ashitakuwa nayo contre. Jo kintu kya kwanza kinekaa important sana, nika suggest idea, nikamwambia papa, hakuna kwako, hakuta kwako moyen mufunde ko music recording. Anasema hakuna problem, tatafuta. Akaingia deja mu Google akafanya, akapata place ya nini ya banafundaka, akafanya deja pale, akaita munafundishaka je deja, wakabeba deja pla deja pale, anaanza deja kufunda pasta. Antuka shijue Mungu, mimi namshukuraka Mungu kila siku na kila saa. Mungu ananipangusha machozi kupitia huyu Bwana pasta.
Papa James unasikia?
Mungu ananipangusha machozi basta, nilikuwa wa machozi me Mungu anasema utakuwa machozi ngambo ingine, me kundoa hapana.
Wow.
Kundoa hapana pasta. Mimi namshukuru Mungu wangu sana. Kisha na miziki yangu yejo ananisaidiaka hapa. Mungu yeye unasaidia eko na atakuwa cameraman.
Ya solo ngai nazali mopaya e, mokolo nakokufa nakokende se pamba e.
Ya solo ngai nazali mopaya e, mokolo nakokufa nakokende se pamba.
Alors tunashikia ni waimbaji. Tunashikia ni waimbaji wanaimba nyimbo za Asafa. Kama unapenda kuburudika na nyimbo za Asafa, muingie katika Laurianne Kapombe TV, muko mambo mazuri mazuri. Mkiende mule mtashikia nyimbo za Injili za Asafa. Ni nyimbo inakuwa ni machanson iko nyimbo nzuri sana ya maombi, inakamilisha na zaidi inakuwa ni nyimbo ya kumshukuru Mungu na sifa. Inakuwa ni mazaburi ambalo inakuwa katika nyimbo. Na tunasikia jinsi wanapoimba, jinsi wanatupatia ile nyimbo. Sasa mtuambie maprojet gani mnakuwa nayo? Projet gani mnakuwa nayo na uimbaji? Najua mnaingia mstudio, mnatoa nyimbo. Sasa projet gani mnakuwa nayo? Siku gani mnaweza kupresenter manyimbo zenu kwa watu? Itakuwa jinsi gani? Mna projecte nini?
juu ya kazi ya uimbaji ambalo mnakuwa nayo? Mimi sijue tutaanza na producer wala tutaanza na mwimbaji, msijue. Producer utuambie kwanza, wewe ndio una produce, unawazia nini, projet gani mnakuwa nayo juu ya kazi ya uimbaji ya mke wako? Mnawaza kufanya nini? Mnawaza kuifanya je? Mtuambie kwanza.
Antuka tunashukuru kabisa mtumishi wa Mungu. Concernant uimbaji, antuka projet ile menye inakuya njuu ya uimbaji, cha kwanza vile tukungaliki mwanzo tuyakawia katika hii kazi menye ya muziki, lakini Mungu alitujalia neema kufuatana na pamoja na Mungu, antuka tunaona kama evolution iko, tunakuwa kama tunaonekana kama tuko watu wa zamani katika uimbaji, ndio hakiko easy, hapana. Antuka tunashukuru mbele, tunasema asante kwa hiyo, na projet iko pale, tunafikiria, tunaendelea kuomba Mungu mlilia kila saa kila wakati, hii kazi ya uimbaji ishichie hapa, ishisimamie hapa. Tunapenda tena hatua iongezeke, na tunapenda tena susi yetu ni habari njema tuihubiri dunia yote mzima. Maana yake mimbo hii yenyewe tunatunga kila sana kila wakati isikilike dunia yote mzima. Ndio wakati itasikilika, maana yake itafariji wanduku wa baba wa mama, antuka itakuya antuka itasaidia, itajenga maisha ya kila mmoja na mmoja. Ile njo projet yenyewe tuko nayo, tunalilia Mungu kila sana kila wakati apate kutusaidia antuka kwa kazi hiyo ipate kuendelea, izambaze dunia yote mzima. Ile njo souci yetu yenyewe tuko nalia kila sana kila wakati.
Wow. Mama, sasa wewe unatuambia nini? Nasikia producer wako anasema anapenda kazi hiyo endelee kankamani. Sasa kupande wako kama mwimbaji, una projecte nini? Nini unatutengenezea? Nini unatufichia quelque part ya kusema ke uimbaji wako tutatamani kusikia tena nini kupande wako wala kuona nini katika uimbaji wako?
Antuka nashukuru sana pasta. Kwa upande wangu tunatengeneza image very soon, next week image itakuya ku YouTube yetu. Tunatengeneza image jo ile tuna prepare pole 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 pole. Next week kutakuwa image ya Sema Nami Bwana. Yeah. Tuko preparation ya image.
Wow.
Yeah.
Wow. Tunashikia kusema panakuwa mpreparation ya image. Alors, swali ingine tunaweza kuwa nayo ni à part vile mnatuambia nini ingine mnatengeneza en tant que organisation ya musique ile mnatengeneza. Naona mnasema mko na studio, mnasema mko napangilia, mnakuwa mnafanya nini? Mko na studio nini mko nayo nini mnaweza kufanya? Kama watu wanapenda kumicontacter par exemple juu ya mambo ya studio nini, mnaweza kuwapresenter nini? Nini mnaweza kuwapresenter en ce qui concerne le studio, en ce ile inaangalia recording wala nini? Eske mshakufika mwile wakati ya kuweza kuinvite batu bengine wala mnawezi kuaccommodate batu bengine mu studio yenu, wala mungaliki mwanzo mngali mnajiandaa nini, mnaandaa juu ya studio, juu ya image, juu ya vitu kani kadhalika, ile naangalia uimbaji, mnaweza kupresenter watu nini kwa hii wakati ile naangalia ile area?
Antuka tunashukuru kabisa kwa ulizo. Mungu akubariki kabisa mtumishi wa Mungu. Concernant preparation juu ya muziki, vile tuko mu niveau ya tunakuya na studio na very soon kutakuwa mambo ya nani ya image, manake takuwa capable ya kushoot image very soon. Manake concernant studio, manake bon, mimi naweza kusema mkifupi, mimi nakuwa nafurahiwa kabisa, nilikuwa nafurahiwa kabisa, ndio ni kazi ya Mungu tunafanya, siwezi kuwa egoist, hapana. Manake kama mtu eko tayari ya wimbo anaweza kunicontacte, lakini bon, niliona ya kusema hapana, haitakuwa mzuri nikuwe producer wa watu. Kwa nini? Ndio unaweza kuniuliza kwa nini? Ni kazi ya Mungu unafanya, kwa nini au kwa producer wa watu? Mimi na prefere uproduce mpaka bibi yako. Nafurahiwa kuproduce mpaka bibi yangu kufuatana na challenges ile tunapitia amo. Manake ni kule nilifika kudécider pamoja na mke wangu tufanye studio njuu ya kusema ke Kama tuko na studio itatusaidia kwa vile tuko nafikiria. Ile ni point. C'est pourquoi sita préféré ya kusema ke ni produise nikale ku computer njuu ya kukunani njuu ya kuandaa wimbo ya mwimbaji mwingine, hapana. Omwe kama mtu anataka kunicontacter, kama kuko maidées fulani, tutasaidia nani maidées. Ile ni point. Na mambo ya usaidizi, bon, naungana na studio mwa fulani inakuwa nje ya nchi ya Kongo, ile studio tunaisaidia kabisa. Manake njuu ni kazi ya Mungu, hatuna pale, hatuwezi kuwa waegoista, hapana. Kama Mungu anakujalia neema na wewe jua na wewe kuangalia wengine, njuu Biblia anasema wewe uko nguvu, supporter ule uko faible. Manake naungana mkono na studio mwa fulani, ile studio antuka kama kuko shida tunaona namna kani ya kumaliza ile shida. Kama kuko kitu kinakosekanika tunajua namna kani tunaungana mkono, tunajua namna kani kusema ke tupate kuleta solution kwa kile kitu. Antuka njoo ile, lakini kwa kusema ke kwa hiyo wakati njia kusema ke ni produire mimbo ya nje biko nguvu kabisa, vitanishinda, vitakuwa nguvu, shina tayari, havitakuwa bien. Ndio minaweza kuleta macontacts, lakini wanaweza kunicontacter sasa, muda yangu iko mfupi, shakuwa tayari. Maana yake nikingariki kwanza mu idée ya mke wangu, maana yake nipate kumsaidia zaidi na ye apate kufanya nini pamoja na Mungu, maana yake kuendelea kukuyeko ile sasa tutakuwa tayari tena ya kusaidia wandugu wengine kama weko tayari wanafika na tutaannoncer mtu yote uko tayari na wimbo, mlango iko wazi, lakini kwa hiyo wakati viko kigumu kabisa. Hatuka tunashukuru.
Antuka tunashukuru sana. Papa James alikuwa clear kabisa, anasema juu unajua banasema la charité bien ordonnée commence par soi-même.
Amen.
Asema charity begins at home. Anasema mbele mwi wakati ni mke wake, anapenda afikishe ndoto ya mke wake itimilike, afikishe onyo ile ambalo mke wake anakuwa nayo ionekane kwa macho ya watu.
Amen. Amen.
Na ni kitu kizuri sana kama mtu anapata mume wa kumsupport wala mke wa kumsupport katika maneno ambalo anayoyafanya. Alors inakuwa inaleta encouragement sana kwa wale wanaanza kutufuata kwa hiyo wakati, kuona gisi Papa James alishasimama imara juu ya mke wake, kumsupport 100% mke wake porque ndoto ambalo inakuwa inajilaza ndani ya mke wake itimilike.
Amen.
Na leo kama tunamfahamia Mama Laurianne ni kupitia mume wake, ni kusema yeye anakuwa hero dans l'ombre, anakuwa anamsukuma, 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 na ni kitu tunafurahi sana. Tunaenda kumpigia tena mikono kwa wa Mungu.
Amen.
Ni kazi kubwa sana, haina kiepesi, haina kiepesi hapana, kumsupport ule mtu ambaye unampenda kabisa.
Amen.
Na hivi naona kama tunafika mwisho kabisa kabisa ya hii edition yetu ya maswali na maulizo, siri ya uimbaji, siri ya huduma ya uimbaji ya couple James na Mama Laurianne, gisi wanapomfanizia Mungu katika uimbaji.
Amen.
Lakini haina mwisho, sio mwisho hapana, ni mwanzo ya maulizo. Tunakuwa na maulizo mengi ambalo tunaweza tena kuwaswali kupitia uimbaji, na sijue namna gani mna projete juu ya kupresente nyimbo yenu kwa watu. Itabakilia tu ndani ya YouTube channel yenu, wala mnakuwa na projet ya kuweza kupresente nyimbo zenu kwa watu, kama peut-être kuangalia kama sijue mimi naweza kuanticipate kusema ke kama muna prévoir mu calendrier yenu soit fin d'année wala début année prochaine, est-ce que munaenda kuprévoir quelque chose like concert, quelque chose like launching of something? Sijue muna maandalizo gani? Qu'est-ce que vous préconisez? Munatengeneza nini juu ya kupresente nyimbo yenu wala kazi ambalo mnayoifanya kwa watu? Tunajua hii wakati kulikuwa ma confinement, kulikuwa ma coronavirus and so on, haikupermettre batu kujikusanya. Sasa hivi mambo inaanza kuwa mzuri, watu wanakuwa vaccinated, then watu wanakuya wana tena ma confinement. Eske mnatengeneza nini ya kupresente nyimbo yenu kwa watu? Mnaweza kutujibia kwa ile swali juu muoneshe kwa telespectateur wetu nini ili wanaweza kuchunga tena kwa upande wenu.
Antuka tunashukuru kabisa, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Amen.
Tunaenda kuasire wanduku wote wanafuatilia kazi inafanyika katika chaîne ya Laurianne Kapombe, Laurianne Ostra TV. Antuka Mungu awabariki kabisa. Tunaenda kuwasiria kusema ile menye iliweza kutumisha tena nyuma kidogo, kama vile mtumishi wa Mungu anatokea mkusema kurukuya magonjwa ya corona, manake akukwe sortie akukwe entre. Hapa tunaona Mungu anaendelea kusaidia ndio watu wanakuwa wanapata mavaccin na magouvernement ya mainchi mbalimbali inautorize watu kutembea, unatoka mwinchi unaingia mwinchi ingine. Manake ile ndio ile tuendelee tulikuwa naomba kila sana kila wakati, na tunaenda kuiwasilia kusema kuko invitation iko juu ya kazi ya Mungu vile iko nafanyika. Manake Mungu akisha kutusaidia mwaka iko nakuja, manake kutakuwa déplacement kidogo njia ya kwenda kufanya concert, na ile concert itakuwa mu niveau ya Canada. Ile ni sortie ya kwanza, na Mungu akisha kutusaidia tena kutakuwa matengenezo ingine inatengenezwa juu ya kwenda nchi ya Afrika. Manake kule nako kutakuya tena kutakuya tunaweza kusema je mikutano, manake itakuya parmi waimbaji, manake couple ya James Bernet iko invité kule, Mama Laurianne Ostra TV, Mama Kapombe, manake eko pale njuu ya kupresenter huduma kile kenye Mungu alitia ndani yake,
Wow.
Amen.
njo ile manake. Na kuna kuya tena mafikiri, tunaendelea tena kuplanifier njuu ya kusema tena kupartager juu ya uimbaji, kama vile mtumishi wa Mungu alitokea kusema inakuya ni mahubiri, manake kunakuwa na manamna tena tunapangilia njuu ya kupartager ile mimbo ipate kujulikana dunia yote mzima. Tunafikiria tena njuu ya kuandaa madisque, njuu ya kusema ile madisque haitakuya njuu ya kujisha pana, ni njuu ya kugawanya tu njuu ya watoto ya Mungu, manake kila mtu atapata ile disque, manake itafanyika mu niveau ya Kongo, kila mtu atakuwa na bahati ya kupata ile disque, njo ile mwenyewe tunafikiria. Antuka Mungu awabariki kabisa.
Wow. Tunashukuru sana vraiment. Sijue kama mama kuna cha kuongeza pa vile papa anasema. Kama hakuna.
Antuka nashukuru sana pasta kwa yote, mpaka vile papa nasema atuikale kimya, tukunangala ni vile dunia iko naenda up and down, njo vile tukunafata na atuachia pa ina seta itachia hapa na ku Facebook tutajikaza juu ya kwanza kufanya tama live juu ya mimbo tena ipate tena kwenda huku na huku, njo ile.
Amen, amen. Antuka tunashukuru sana. Sijue kama munakuya na utabambia nini. Hii public yenu inawapenda sana, public yenu inawafata kila sana kila wakati, inafata nyimbo zenu. Mtaweza kuambia nini na mnaweza kuambia nini wale watu wako na gharama ndani mwao, les gens qui ont quelque chose ndani mwao, lakini habajue jinsi gani wanaweza kutoka, wanaweza na wao kuonekana kwa macho ya watu, wanaweza kufanya ile kazi. Mtawaambia nini na mtaenda kuambia nini wale wako waimbaji? Mtawaambia nini kwa hii wakati waimbaji wanapaswa kuwa namna gani, wanaweza kufanya nini? Mnaweza kusema kwa nini kitu kimoja cha kufuatana na ile kwa waimbaji wale hawajijua, wale wanapenda kutoka na wao waimbe, na wale wengine wanakuwa waimbaji. Mnaweza kuwaambia nini kufuatana na experience yenu, kufuatana vile Mungu anaweka ndani mioyo yenu?
Antuka tunashukuru kabisa. Kwa hiyo ni swali mzuri, naenda tena kuleta matumaini, nguvu kwa wanduku wote weko na huduma ndani yao, manake waimbaji wote, naenda kuwapatia nguvu ya kusema hapana kurudia nyuma. Tunajua katika uimbaji mnakuya antuka ma challenges ya mingi kabisa. Mambo iko pale ni nini? Kazi unafanya iko na mwenye nayo, mwenye nayo ni Baba Mungu. Ye njo alikuita, njo alitia kile kitu ndani yako. Marke ma challenge inaweza kushimama, lakini ujue ya kusema we na wewe unaweza kushimama na kumuonesha ule mwenye alikuita, ule mwenye alitia ile huduma ndani yako. Ye njo eko pale, atajua kukudefendre, atajua namna gani ya kukuongoza ndio upate kutambuka echelon, na ujue ya kusema akukalake elevation bila challenges.
Pa kusema upande ufike mu étape ingine, ifo paka ukwe challenge. Maana yake iko saa mtoto wakati anazarikwa alikuwa nikala mu berceau, ataanza kuikala yeye mwenyewe na kutembea, mlikuwa mulisha bui, maana yake anaanza kula bukari. Ile yote ile inakuwa ni maétapes. C'est comme na mu maisha ya mtu, c'est comme hata en tant que Mkristo, en tant que mtumishi wa Mungu. Maana yake ile yote inaweza kufika kwa upande wako, pika magoti umwelezee Mungu. Maana yake tuko na kuriri kumanjiko, manjiko haiwezi kujicontredire. Ule mwenye alikuita eko kwa upande wako, atajua namna gani na kukuwezesha. Ni ile yenyewe mimi naweza kuleta kwa wandugu wanitufuata juu yetu mzima, waimbaji na wale wenyewe wanatafuta kuya waimbaji.
Wow.
Ndio haiko, hakuna fwashi hata moja anaweza kusema ke hakuna challenge. Hata kama wanasema ke mimi niviache, ndio unaweza kuviacha, lakini ujua ke unafanya perte, ndio ule alikuita, ule alichia kile kitu ndani yako ataanza kukudai, maana yake ni ndeni. Hata kama unaviacha unaenda kwa nyingine, maana yake utatokelea numéro ya Jonas. Jonas alimtuma ku Tarsis, akakimbia njuu ku Tarsis kulikuwa fashi mubaya. Me kule kwenye alikimbilia aneta tena kulikuta, aliretrouver eko mu mikono ya watu, eko kwa maji, aliona ke hapa wananitupa pa maji, mimi nakufa. Kumbi Mungu alikuwa paka na plan yake. Nyama samaki anamumeza, anekuta mpembeni ya maji, aliendelea safari. Manake hakuna kule unaweza kuepukia. Manake kile unaweza kufanya kwa hiyo wakati ni kupika magoti, kumulilia Mungu. Mungu eko tayari ya kukusaidia na kukuwezesha kwa yote naweza kujiprésenter mbele yako. Antuka tunashukuru kabisa.
Antuka tunashukuru sana mama, eske kuna cha kuongeza? Mama Lorena, kuna cha kuongeza pale papa anasema?
Ya pasta, niko na cha kuongeza. Mimi natafuta kupikia kwa asante, kumipikia asante pasta kwa encouragement yenu, mnatusaidiaka kama tuko na problem sometimes, papa namiambiaka anatuencourageaka hata mambo ya muziki mnatuencourageaka ako, kisha na kuku batu bale wanaitaka kwa kutuencourager, muendelee kutuencourager na mwe mnatupatia nguvu sana. Bila mwe hata kutuangalia hivi ku YouTube hatutajulikana. Kama mwe mnatuangalia jo leo tunajulikana kwa tunakuwa kuna ma view fulani bakulak ba hivi na kwa kujulisha bantu wale bengine beko na niwazia, beko na wazia sema niko ku Kenya au ku Tanzania. Mishina ku Kenya, mishina ku Tanzania. Ndio ku bantu walipiga tunaona sio ku Kenya, ku Tanzania ndio wanifanya interview. Mishina ku Kenya, mishina ku Tanzania, niko ni mu Australia. Antuka mi na need support yenu, support yenu iku important sana mu uimbaji wangu, ni kazi ya Mungu tuko nafanya. Antuka mtu support iko kwa bale bote beko naita kunipatia courage kuendelea kunipatia binekalake hivi binekalake hivi. Antuka Mungu abibariki, muendelee hii kazi iko nguvu sana, ni paka Mungu na couragement yenu itatusaidia sana. Antuka tunashukuru sana.
Wow. Antuka tunashukuru sana wapendwa, mnapotufata pali popote ulimwengu mzima, tunafurahi kabisa kama vile nina furaha na tunaona couple hii kwa hapa inakuwa ni couple mzuri, wanaimba nyimbo za Injili, wanaimba nyimbo za Asafa. Wale wanajua Asafa wanajua ni nyimbo gani tunasema, na tunaenda kualika, nous vous invitons, tunaenda kuwa invite everyone jua kusupport tena hii kazi. Tunajua kama una support kazi ya Mungu, Mungu na yeye atakubariki. Ukiweke jiwe kwa kazi ya Mungu, Mungu atakubariki. Ule wote anakuwa na support iko materiel, financier, support iko moral, unaweza penda kuwa support, karibu sana usupport tena hii huduma. Usupport hii huduma, ukipenda kupata numero, ukiende kwa Australia, Laurianne Australia TV utapata numero na watatupatia numero yao kumwisho, utawapatia watupatie numero zao.
Amen.
Jua kusema kama unapenda kuwa support, unapata ile numero, unaweza kuwaita, unawacontacte na unawabariki. So, na mawazo yako, sote na mali, sote na fedha, sote na kila kitu chote. Na inakuwa ni mzuri sana wakati tunaanza kupata nyimbo za Swahili. Tunajua watu wengine wanaimba katika Kiingereza, watu wengine wanaimba katika Francais, lakini kama unapata nyimbo ya Kiswahili, watu wanasema Kiswahili, tuwasupport wa ndugu, tuwaweke tena mkono juu wale watu nao wasikie Kiingereza, wale watu wasikie Francais, wale watu wasikie lugha zingine, wasikie hata Kiswahili, na wao wabarikiwe, wanakuya na ile right to hear from God, To listen to the songs, wanakuwa na ile right, na Mungu ataendelea kuwabariki sana.
Amen.
Sasa naomba muwapatie contact yenu, wanaweza kuwapata je, numéro yenu ya contact?
Amen.
Okay, numéro ya contact yetu ni +61 46 9 09 5 2 1 8.
Kama unaweza kuirudia.
Plus 61 4 6 9 0 9 5 2 1 8.
Okay.
Wala ku email address unaandika mwepumukondo84@gmail.com, mwepumukondo84@gmail.com.
Ah, okay. Antuka Mungu awabariki sana. Tunashikia ma contact zao na Mama Laurianne anaenda kuemphasize, anasema asina ku Kenya wala ku Tanzania. Hii wakati eko Australia, Melbourne, si je ne me trompe pas. Beko ku Melbourne, Australia. Ni kusema kama unapenda kuwapata wakaji wote wa Australia, mkipenda kumpata Mama Laurianne, Papa James ni Melbourne, Australia, na kwa ile manimero walimipatia mtawa contact na mtahusiana nao. Wanakuwa na mafundisho mazuri ya ndoa, wanakuwa na mafundisho mazuri ile wanaleta kila sana kila wakati, na uimbaji mkiende kule mtapata uimbaji nzuri, manyimbo nzuri kabisa iko kule, na Mungu ataendelea kuwabariki sana. Na hii wakati mimi sijue kama Mama Laurianne wala Papa James mko na masemo ingine wala jambo mnaweza kupatia wandugu ile mnaweza kufanya kama iko, tutaenda kumalizia hapa. Sijui kama mko na swali, kama mko na ulizo, wala kama mko na masemo mnaweza kuambia wana.
Ndiyo, Mungu akubariki kabisa. Na kuya tu na masomo kidogo, naenda tena kukupitia asante mtumishi wa Mungu David Mwepu Kasongo. Mungu akubariki kabisa kwa kuitunga mkono, kwa encouragement, kwa maidées unaleta pamoja na watumishi ya Mungu wanatuita kupitia matelefone, wanaendelea tena kutushauria, kutuchia nguvu. Antuka Mungu wabariki pamoja tena wandugu wote wanaendelea kufuatilia kazi hiyo inafanyika kila sana kila wakati katika machannel yetu mbili, Laurianne Australia TV na Laurianne Kapombe. Mungu ewabariki kabisa, tunawapenda. Antuka Mungu endelee kuwabariki, muendelee kusupport kazi ya Mungu. Antuka kazi ya Mungu hivi tuiko bila mweye, antuka itakuwa ni kigumu kabisa. Kuitiwa mfalme ni kama uko na watu, hawezi kuitiwa mfalme kama uko watu.
Amen.
Manake kushimama kwetu ni vile namna vile tunaiona ndio kushimama kwetu. Antuka Mungu awabariki kabisa na muendelee tena kutunga mkono. Tunasema asante, ndio ile yetu wanayo.
Tunashukuru sana kwa yote, na hivi tunafika mwisho ya hii emission yetu ya hii wakati. Antuka shalom fazi yote mnatufata, Mungu aendelee kuwabariki, na tutaenda tu kuwaomba muendelee kusubscribe ku channel hii Laurianne Australia TV na Laurianne Kapombe, mwanze kwenda kusubscribe kule, mu like na mu share na muweke cloche de notification pour que mushanze kurater ma video yote tunaweza kutia. Tutaomba kidogo na tutaachana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunasema asante kwa muda na wakati unatupatia tena kupatikana katika hii plateau ya Laurianne Australia TV. Bariki wale wote wanatufuata na wale wataifata hii video kisha, na utubariki tena sisi wenyewe. Tukutane tena siku ijayo katika nimero yetu ingine, katika jina la Yesu tunaomba na kusema amen.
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 Mungu awabariki. Shalom na siku njema kwenu.
Amen.
Bye.
Amen.
Amen.